Meneja wa moja ya benki iliyopo kwa Mworombo jijini Arusha anayefahamika kwa jina la Mary Kimasa, ambaye ni shahidi wa tisa wa upande wa Jamhuri kwenye kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake sita, amesema mfanyabiashara Francis Mroso alitoa fedha shilingi milioni 90 baada ya kijana aliyekuwa naye kukataa kufungua akaunti ya benki. Akiongozwa na wakili wa upande wa Jamhuri Tasila Gervas mbele ya hakimu Dr. Patricia Kisinda, meneja huyo amesema Januari 22, 2021 alikuwa kazini na baadaye alikwenda kwa kuwatembelea wateja katika wilaya ya Longido, na aliporudi aliingia tena ofisini kwake. Akiwa ndani ya benki aliambiwa na mfanyakazi mwenzake kuwa Francis Mroso ambaye ni mteja wao anataka kutoa fedha nyingi, shilingi milioni 90, na kuomba kuzungumza naye kwa kuwa hana mazoea ya kutoa fedha nyingi kiasi hicho. Anasema alimfuata Mroso na kumuuliza kwa nini anatoa kiasi kikubwa cha fedha, ambapo alimwambia kuna mtu anataka kumlipa na kumwambia kwa nini asimlipe kwa njia ya benki, ambapo aliomba kuzungumza naye. Meneja huyo amesema Mroso alikuwa amevaa nguo ndefu aina ya overall, huku kijana aliyekuwa akiambatana naye akiwa amevalia suruali nyeusi pamoja na kofia nyeusi. Baada ya hapo alimfuata kijana aliyeambatana naye na kumwomba afungue akaunti kwa kuwa sio salama kuchukua kiasi kikubwa taslim, na kijana huyo alikataa na kumwambia atafungua akaunti wakati mwingine, ambapo meneja huyo alimruhusu mtoa fedha kuendelea kutoa fedha, na baada ya hapo walimpatia fedha na kuweka kwenye boksi na kuondoka nazo. Amedai kwamba mifumo ya benki ndio iliyowezesha kumpatia kiasi hicho cha fedha baada ya kufanya mawasiliano na kuonyesha kwamba hayo yalifanyika na huwa wanakuwa na benki statement. Alipoulizwa kuhusiana na tukio ambalo lilifanyika Mei 31, 2021, meneja huyo amesema akiwa ofisini kwake alipokea nyaraka kutoka taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU, ambapo ilikuwa inaomba CCTV videos benki statement ya mwezi Januari ya Francis Mroso, ambapo baada ya hapo aliwasilisha barua hizo makao makuu, ambapo aliruhusiwa, na baada ya hapo alimpigia simu Johnson Kisaka ambaye awali alipeleka barua hiyo kwenye benki hiyo, lakini pia baadaye akampigia afisa TEHAMA wa benki hiyo kanda ya kaskazini Geoffrey Nko, ambapo baada ya kukamilisha zoezi hilo waliokuwa wanalifanya alisaini nyaraka hizo. Shahidi huyo aliweza kutambua nyaraka mbalimbali aliyopewa na wakili Tasila Gervas, ikiwemo hati ya kuamuru kutoa nyaraka, nyaraka ya kutolea fedha pamoja na taarifa ya benki ambapo ameitambua kwa muhuri wa benki na saini yake, ambapo wakili ameiomba mahakama hiyo iweze kupokea vielelezo hivyo mahakamani hapo. Wakili wa upande wa utetezi Moses Mahuna alipinga kupokelewa kwa nyaraka mbili ambazo ni bank statement na certified copy, na kwa kuwa zimetolewa kwa pamoja zikataliwe kwa kuwa hazijafuata utaratibu unaotakiwa. Baada ya kuwepo kwa malumbano ya kisheria kuhusiana na kutokupokelewa kwa nyaraka hizo, hakimu anayesikiliza kesi hiyo Dr. Patricia Kisinda ameahirisha hadi Novemba 17, 2021, ambapo atatoa uamuzi mdogo wa pingamizi lililowekwa na mawakili wa upande wa utetezi kuhusiana na nyaraka hizo. Hizi ni update pamoja na taarifa kutoka mahakamani. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.